Ilikuwa nyepesi kwa timu zote mbili kwa sababu ukiangalia first half ni kama vile Future walikuja na mbinu ya kutafuta sare. Yes, walikuwa wanajaribu kushambulia mara kwa mara, ila mara nyingi sana walikuwa wanataka kupoza mpira kwa kuweza kupunguza makali kwa kuweza kulala chini, na hiyo ikawa ni challenge kubwa kwa sababu mpira unapotoka unaona kabisa mchezaji wa Future either anaanguka chini au atakapoguswa kidogo yuko chini. Though all in all ilikuwa performance nzuri kwa Singida. Sasa ukikumbuka kwamba iko chini kwa almost kwa benchi la ufundi jipya naweza nikasema, kwa sababu ukiangalia kocha goalkeeper ni mpya, kocha mkuu ni mpya, kocha msaidizi ni mpya. You can see kabisa kwamba ilikuwa ni mechi mpya kwa benchi zima la ufundi, ila wameonyesha performance nzuri. Kikubwa anachokiona ni kwamba walikuwa na energy kubwa eneo la midfield, kwa sababu ukicheza na timu kama za Kiarabu ukiweza kutengeneza nguvu nyingi katika eneo la kiungo, kwamba mnaposhambulia kuna watu zaidi ya watatu ambao wanaweza kulinda back four yako kabla hajafikiwa, ilikuwa ni kitu ambacho ni superb. Kwangu I believe ilikuwa ni mechi nzuri kwa Singida na wanastahili kuondoka na matokeo, though I thought wanaweza wakashinda zaidi ya goli mbili, kwa sababu ukiangalia kama vile kwa dakika za mwisho waliweza kuweka mechi mkononi.
Performance ya Elvis Rupia ambaye ni striker mpya leo tumemuona amefunga goli, comment yako?
Kazi ya mshambuliaji ni kufunga na amefanikiwa kufunga. Cha kwanza hiyo lazima apewe pongezi. Tukumbuke kwamba hana muda mrefu na Singida Big Stars, haja train muda mrefu nao, ana siku takriban mbili kama sio tatu. Kwa hiyo huwezi ukaona all kwa mchezaji kwa kutrain siku mbili, ila ameweza kuwapa goli, manake he's a good poacher. He needs time aweze kuzoeana na wachezaji wenzie. Ukiangalia hata goli alilofunga ni goli ambayo you can see it's individual brilliance. Ilikuwa ni foul ambayo ilipigwa mbele, aliweza kubata na mchezaji wawili wa Futures na kuweza kuingiza mpira kwa kambani. Kwa hiyo kwangu he's a good poacher, he just needs time kwenda kutrain na wenzie, kwa sababu muda ambao ameupata sidhani kama ni muda rafiki wa kuweza kusema kwamba ameonyesha kile ambacho kinahitajika.
Wana dakika 90 zingine Singida Fountain Gate pale Misri, na ndizo dakika za maamuzi wao kwenda makundi au waishi hapo. Namna ambavyo wamecheza vipi, matumaini yapo ya kuweza kupata hata, kwa sababu tunahitaji sare tu Singida aweze kwenda makundi?
Matumaini yapo, quality wako nayo. Bruno you can see ana performance nzuri, ana uwezo mkubwa. Wachezaji wao wamefanya kazi kubwa sana. Swala la matumaini mimi naamini lipo katika benchi ya ufundi. It's not gonna be an easy game. Anza na kocha ambaye aliwahi kuwa assistant wa Mourinho. Huyu kocha anayemuona aliwahi kuchukua UEFA akiwa na Mourinho. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba experience wise ana experience kubwa zaidi ya makocha wengi ambao tuko nao hapa. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi sana kwao Singida. Kikubwa ni kucheza kwa nidhamu kubwa sana, kwa sababu katika mechi ya leo kulikuwa na fouls nyingi ambazo kama ingekuwa ni sehemu nyingine ingeweza kuwa gharimu vikubwa sana. Kwa hiyo wanaenda katika uwanja wa ugenini, lazima wajitahidi kupunguza makosa, lazima wajitahidi kupunguza kufanya dhahma ambayo ni rahisi kuadhibiwa na timu pinzani, ila haitakuwa mechi nyepesi kwao. Kikubwa ni nidhamu ya ukabaji na nidhamu ya ushambuliaji, kwamba watakapata nafasi waweze kuzitumia mapema, na pia timu ijitahidi katika kujilinda ili kuweza kuepuka dhahma, kwa sababu tunazifahamu nchi za Kiarabu. Hii hali ya hewa naamini kabisa ilikuwa ni moja ya challenge kwao kucheza mida ya saa 10 sana, kama ni sehemu ambayo wameizoea. Wanaenda katika ardhi ya nyumbani wanapokuwa na mashabiki wao, na pia ni sehemu ambayo kuna watakuwa na morali kubwa sana. Kwa hiyo lazima Singida wawe makini katika zile sehemu ambazo nimezitaja. Sehemu ya ulinzi, yani lazima hakikishe kwamba at least dakika 30 za mwanzo waweze kuzuia Future asiweke dhama wote katika lango lao, kwa sababu kwanza nimeona kuna maingizo ambayo ameyafanya kipindi cha pili Singida. Jezi namba 17, what a super performance from him. Jezi namba 14, jezi namba 30. Hawa wachezaji waliingia wakaongeza energy katika safu ya washambuliaji ya Futures. I believe kocha wa Futures ataanzia pale alipoishia leo. Kwa hiyo kwangu ni nidhamu kubwa sana ya ulinzi wanahitaji Singida Big Stars, na pia hata nafasi watakazozipata kutengeneza lazima ziconvert kwa mabao, na nimeona energy ambayo imepatikana. Kama Singida wataenda away, I believe ni sehemu ambayo tunahitaji kumuona Meddie Kagere katika kiwanja, kwa sababu cha kwanza you need his energy. Kitu kikubwa ambacho nimekiona kwa Future ni wachezaji ambao wana energy kubwa, wana uwezo mkubwa wa kufanya battle wa man to man, na unahitaji mshambuliaji ambaye ni mgumu katika ile migongano. Na ukiangalia pale Singida, mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa migongano ni either Meddie Kagere aanze pale mbele kwa ajili ya energy na kusaidia timu hata katika tracking, kwa sababu Meddie ni mzuri pia katika kufanya pressing ambayo timu inapoteza mpira. Kwa hiyo kwangu haitakuwa mechi nyepesi, ila kocha wa Singida ana kazi kubwa sana ya kufanya ugenini.
Simba ametoa sare jana na Power Dynamos, ni kama matokeo ambayo watu wengi kama wanachukulia poa poa hivi, kama Simba hajafanya lolote.
Sare ni matokeo ya mchezo. Unajua katika mchezo wa mpira wa miguu kuna matokeo matatu, kuna ushindi, sare na draw. Mechi ya jana, yes, Simba walikuwa na deserve kuondoka na alama tatu kulingana na Mashambulizi ambayo ametengeneza katika lango la Power Dynamos, kwa sababu kuna kosa mbili ambazo alizikosa Jean Baleke, zile zilikuwa definitely ni goli, ila lazima tumsifie pia na goalkeeper kwa kazi ambayo ameifanya. Yes, kutoka sare goli 2-2 ugenini sio haba, si kwamba umefanya makosa, kwa sababu tukumbuke ule ni uwanja wa ugenini, wana muda kujiuliza katika uwanja wa nyumbani. Tukumbuke kwamba the added advantage katika michuano yetu ni kwamba kuna advantage ya goli la ugenini. Hiyo ni faida kwao kwa Simba, ameweza kupata goli la ugenini. Hii inaanzia pale kwamba tumetoka na goli katika uwanja wa away, tulipokosea mechi iloisha, tunaenda kuongeza nguvu katika mechi ijayo. Ukitazama the game, it was a good game kutoka kwa Simba, ila selection of squad pia ilikuwa ni tatizo kwa Simba. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nilipenda substitution ambazo alizifanya coach, injection ya mtu kama Sadio Kanouté katika eneo la kiungo, pia injection ya mtu kama Jean Baleke. Inawezekana kweli amekosa goli mbili, ila alitengeneza uhai katika eneo la ushambuliaji na ikasaidia nguvu kubwa sana katika kutafuta matokeo. Kwa kwangu bado naamini kwamba Simba wanaweza kuondoka matokeo katika uwanja wao nyumbani kulingana na performance ambayo wameonyesha katika mchezo wa away.
Ayubu, performance yake Ayubu, goalkeeper vipi? Tumkatae, tupige mkasi? Simba wamepigwa.
Nilisema hapa, nakumbuka juzi tulikaa hapa nikasema I would prefer kuanza na Ali Salim. Sio kwamba ni goalkeeper mbaya, hapana. Mechi yenye intense, mechi ambayo inahitaji matokeo, mechi ya maamuzi. Kwanza na goalkeeper ambaye hajapata nafasi ya kucheza mechi nyingi, it's also challenging. Kwangu sisemi kama ni goalkeeper mbaya. Kwa nini nasema sio goalkeeper mbaya? Football is a game of mistakes. Makosa yanatakiwa afanyike ili magoli yapatikane. Yes, kafanya kosa ambalo lilizaa goli la pili, ila kwangu mimi before kupeleka lawama kwa goalkeeper, tupeleke lawama kwa defense ya Onyango pamoja na Che Malone katika ile goli, kwa sababu Onyango alikuwa na uwezo wa kutoa ule mpira, ila bahati mbaya akabadilisha direction ya mpira, na tukumbuke kwamba eneo ambalo goalkeeper alikuwepo, it was not easy. Yes, kafanya kosa, ila lazima tukubali kwamba he needs time. Kwangu bado sijamkatia tamaa kwamba ni goalkeeper mbaya. I still need time to see him, kwa sababu football is a game of mistakes.
Yanga wamemwadabisha El Merreikh nyumbani kwake pale Pele Stadium pale Rwanda 2-0. Lilian Mkulu ulizungumza, unamuona Yanga akienda kupata matokeo kwa El Merreikh. Vipi, ni kwamba El Merreikh walikuwa wabovu kiasi hicho mpaka ukasema kirahisi tu hivi na akapata ushindi?
Yanga walikuwa bora, El Merreikh hawakuwa wabovu, Young Africans walikuwa bora. So far naweza nikasema Young Africans wako katika peak, yani kama ni kupanda mlima Kilimanjaro basi wako juu pale kileleni. Kwa hiyo I can see kwamba wamekuwa na performance bora, na pia lazima tukubali katika squad yao wana kikosi bora. Usajili wao ambao wamefanya msimu huu umeanza kuwalipa. Max Nzengeli, mimi nitaendelea kusema huyu ndo mchezaji wangu bora so far msimu huu kwa wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha hili. Ukiniuliza nichague mmoja, I'll go with Max Nzengeli. Zizo yule vile vile amekuwa na kiwango bora. Kwa kwangu naona Young Africans ambayo iko full package. Faida ya kwanza ni kwamba wamekuwa bora katika kujilinda, na hichi ni kitu ambacho nilikisema tangu mechi tatu za mwanzo, nikasema Young Africans apart from scoring ni wazuri katika kujilinda, wamekuwa bora katika kufanya zone marking, ndio maana ni vigumu sana kuvuka kuivunja ile defense yao line, kwa sababu ni wanacheza mpira wa kasi na pia wanaporejea katika kukaba ni wazuri katika kukaba katika maeneo, yani sio kukaba katika mtu mmoja mmoja, wanakaba maeneo ambayo timu pinzani inaweza ikapitisha mpira, na hiyo inaitengenezea faida kubwa sana kwamba ni moja ya timu ambayo imeruhusu kufikia golini kwake mara chache zaidi. Kwa kwangu Young Africans, I call them a full package, wako katika kiwango bora, wako katika sehemu bora katika maisha yao. I believe this time around kama kufika robo finali inawezekana ikawa wakihitaji kufika robo finali wanaweza wakafika kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako nayo, na naamini wataleta ushindani mkubwa sana katika group stage. Mimi naiona kabisa ukiniuliza timu gani kwa upande wa Tanzania ambayo ishafika group stage, I'll tell you Young Africans.
Shukrani sana na kutakia kila la heri.
Asante.